Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Sasa ni zile kurasa za kimichezo na burudani kwa ruksa yako Stella Joseph.
Tunakusikiliza.
Nalikamata gazeti la Mwana Sports, lenyewe linaandika kwa Yanga hii mtateseka sana. Mayele Saido wavunja mwiko ushindi watua na mikwara mizito Mbrazili wa Simba naye ndani. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanasport. Na ikumbuka kabisa mechi ijayo Polisi Tanzania wao watakipiga na Yanga, itakuwa ni Januari 23 saa 1 saa 10 kamili za jioni katika ushirika kule Moshi. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanasport wakisema mtajionea huruma Chama katikati ya mtego, Pablo naye asisitiza lake. Lipi hilo? Utalisoma pia katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Kocha Azam FC asikilizia mabosi ni tangu akabidhiwe timu, Molin amebadilisha kasi ya timu. Kwa hiyo nasikilizia mabosi. Nikumbukwe Mbeya Kwanza watakipiga na Azam FC kesho Jumanne saa 10 za jioni katika uwanja ule wa Sokoine. Mgore achomoa betri Karume. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanasport kurasa zile za kimichezo na burudani. Ukiligeuza kwa upande wa nyuma wanaandika yaishe Rangnick mbioni kususa. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanasport wanasema Mashor apinga kauli ya Rangnick kwa namna gani? Wakati wakiandika Tuchel amnyoshea kidole Lukaku, kwa nini Eriksen naye kurudi kucheza EPL. Tottenham yaicharukia bodi ligi kuu England. Ni gazeti la Mwanasport kurasa zile za kimichezo na burudani.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kubwa hapa limeandikwa Yanga yavunja mwiko huko Tanga. Yanga imevunja mwiko kwenye uwanja wa Mkwakwani baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Coastal Union ya jijini Tanga hapo jana. Habari picha hapa pia inaonyesha kiungo wa Yanga Khalid Aucho akijaribu kumtoka nahodha wa Coastal Union Mtenje Albano wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga hapo jana. Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ni habari kubwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Simba yatamba kuendeleza makali. Kocha mkuu wa Simba Pablo amesema ana imani kikosi chake kitaendeleza walipoishia katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara watakapokutana na Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya leo. Gambia wa Bwana Mbavu na Mali taipata pia kurasa nyuma gazeti hili. Lakini Rafael atupwa virago na Everton ikiwa ni miezi 8 tangu aanze kuifundisha timu hiyo inayoshiriki Ligi Kuu ya England. Kutimuliwa huko kumekuja baada ya Everton kufungwa mechi 9 kati ya 13 zilizopita, ikiwemo kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa wachovu Norwich Jumamosi. Salah afufua matumaini AFCON 2022, lakini ni kwa namna gani utafahamu katika ukurasa wake wa 22. Ni gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Uhuru ukweli daima, wao wanajinasibu kimichezo na burudani wakisema Yanga hii haikamatiki. Mayele Ntibazonkiza wataka KMC yaitandika Prisons huko Tanzanite kamili. Marshall aigomea Man United. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru. Clatous Chama ndani kuivaa Mbeya City. Ni gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kurasa zile za kimichezo na burudani.
Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kubwa hapa ambalo limeandikwa ni Yanga yavunja rekodi Mkwakwani, ni wakati ikitambulisha ushindi na kocha Brazil. Ni katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Pablo atoa sababu kumkubali Chama, lakini Tuchel amchana tena Lukaku. Ni kimetokea nini hapo? Ukurasa wa 22 utafahamu zaidi. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Nakamilisha na gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe linaandika linasema Yanga yaichana historia. Yanga inaifuata Polisi Tanzania katika mchezo wake ujao. Mbeya City Simba ni visasi ubora. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Mwananchi kurasa zile za kimichezo na burudani. Kimataifa wanaandika Salah Afunguka makucha huko Misri. Aubameyang ni majanga tu AFCON, wameandika pia hapa. Martial amshukia kocha Rangnick, wameandika katika kurasa hizi za kimichezo na burudani. Ni vyema na haki pia leo msikilizaji ukakamata nakala yako ya gazeti lolote katika yale ambayo umesikia hapa kupitia Watanzania Tuzungumze Magazeti.
Tuzungumze magazeti.
Kwa siku ya leo hatuna la ziada.